Kibaki hakutupea. Uhuru akatuweka na bangi.
Hapo.
Ruto akatupea.
Ametupea bana.
Wewe unatupea nini saa hii? Ati one time, one time ya mama yako. Moi alitupea nini? Kibaki alitupea nini? Hakuna. Na Uhuru ya matako yako.
Bangi.
Two term is real. Na tutoki hapo.
Na it's confirmed.
Tuko hapo. Ati saa hii ukabila ni mbaya. Ati ukabila ni mbaya. Tutoe Ruto. Hakuna, ukabila ni mzuri. Hata mimi Baraka Goi.
Amesahau.
Mimi ningejua mahali penye ukabila inanunuliwa, ningenunua nikiwa nayo mingi sana. Juu sasa huwezi niambia ati saa hii ukabila ni mbaya. Na ile wakati ukabila nayo ilikuwa ni mzuri. Oh, Wajaluo wenzetu tuko na akili mingi sana. Na hakuna mwenye kuna akili kama Jaluo, tuko na akili mingi. Na Jaluo, I think kila mtu anajua Oduol. Ule mwenye anapasua kama kichwa. Dr. Oduol.
Anaitwa pathologist.
Unaona hiyo kichwa usiku wa manane? Anajua tu akichukua nyundo agonge nayo wapi, atapasua kichwa usiku wa manane, atoe hivi na angalie na rudishe. Hiyo ni Jaluo.
Jaluo.
Na imefika wakati tumefika kwa kona. Na tusipochunga tutachekwa zaidi. Na imefika kama 2027. Sasa hivi ni mzuri, tunaweza cheka tu. Tucheke na tucheke zaidi. Na tunapimwa sana. Na watu wengi hatutaki hapo sana kwa serikali. Hatutaki baba, hatutaki. Ati Jaluo kwa tu upinzani. Inafaa wakati huko hadi wanatengenezewa.
Wakula mawaru huko na madidi yao.
Wewe ujue mbele yetu, mimi nimezaliwa nikapata kampuni yetu ya samaki iko Kiambu. Nimezaliwa, nimefanya nini? Nimepata. Nani aliweka?
Wana import.
Ati sasa uniambia tena ati wachukue, I swear before God, pipe kubwa, maji yote ivutwe Lake Victoria mpaka Mount Kenya.
Itaenda.
Itaenda raundi.
Itaenda.
Tukawacha vitu mingi 2022. Tukaambiwa tuchukue Martha Karua, tukachukua kama sister yetu. Tukawacha mambo mingi sana.
Tuungane pamoja.
Tukasema nekwega. Nekwega muno.
Eke, ewera
Agoi. Mr. Speaker, tukawacha mambo mingi sana. Tukasema baadaye, oh, hii serikali Raila kuwa nayo itakuwa sawa sana. Oh, wakatupima. Hao wakaweka double chance. Sisi Wajaluo, Wakisii na Waluhya na Wakamba wajinga. Wakaweka kichwa. Na tukakufa na kichwa yetu. Na tuliuonewa mapema. Wekeni jiji. Tukasema tuweke kichwa. Wekeni jiji. Wapi? Kichwa. Wakaweka jiji. Wakachukua Martha Karua wakapea Raila. Wakachukua huyu mwendawazimu wao, Rigathi Gachagua.
Tokere,
Wakapea nani? Ruto.
Tokere.
Raila akiwin, wako ndani. Ruto akiwin, wako ndani. Sisi ni wajinga wote, tukasema sisi tunakufa na Raila. Mama jiji ukituambia, meno inaenda. Kumbe toka saa hii tunajua kumbe jiji ni kitu wa maana. Na hii naambia nasema one term. One term semeni tu. Bana, saa hii tunajua serikali ni nini, tunajua. Sasa tunajua.
Wanataka kuharamia mwingine.
Bana, sasa tunajua maana ya serikali ni nini, tunajua.
Kama wamekula kumi kumi.
Oh, mtu wa Mount Kenya. Kaa kwa mbele, kaa tu mbele. Pita, kaa tu mbele yetu. Tunatangazwe na ukae mbele.
Utatuambia wewe kuna ngapi na sisi tuko na ngapi? Tutapita na wewe. Venye hata nyinyi kwa mnapita na sisi. Ni hivyo tu inakuanga tu. Ni time yetu ndio imefika sasa. Vitu zote umetufanyia, sasa hivi tuko serikali tunaona tu na macho yetu hivi. Zote tu. Mtu kuna 18 years anakula pesa wazee. Tutakakata. Kule tena. Bakuli. Ati Ruto ni mbaya. Sasa hata mtoto mdogo mwenye kuna 6 years. Mtu ukiambia mambo ya William Samoei Ruto, akuna 6 years atakung'oa meno. Anajua Ruto ni mbaya. Juu baba yake ako na 20 years na alikuwa anakula pesa nini ya wazee. Ruto akakata.
Mpaka ya maiti ile ilikufa.
Tunaambia Ruto aende one time. Wapi? Bwana Ruto pia sio mtu chache na sio mtu hivi hivi. Wewe unacheza aje bwana? Ruto sio mtu hivi ndugu yangu.
Ule ni moto ya kuotea mbali.
Sasa watu amewachia tu wewe piga tu mdomo vile unaweza ongea. Lakini wewe hata kuuliza wewe unaweza toa Ruto wewe? Unatoa njia gani? Piga mdomo uongee. Na ipostiwe na wa watch na wasee. Lakini hiyo nayo iwezi fikia Ruto bado. Wewe ufanyie Ruto kitu mwenye kitu yenye Raila hakumfanyia, Uhuru hakumfanyia, aliwaiba. Ani sasa utuambie tena ati waseni Ruto nani?
Na amekalia.
Matiang'i hata afya yake sio mzuri pia sana bado, hata kukaa kwake. Mtu akiingia kwa church pub, tabia Raila
Analala.
usingizi mpaka amalize. Unafikiria sisi anafikiria ati sisi Wajaluo si ndio wajinga? Ati tuone tu wa Matinga kuja kuja kuja, pana. Hata si bado tuko na ndoto. Raila akilala, Matiang'i analala. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo sisi. Na tunalala wote. Tunalala wote.
Wanalalaga.
So sisi tuko serikali bwana. Na kuna kitu kubwa sisi pia tunapata pana. Na nataka niambie Jaluo yeyote yenye anisikia leo. Mimi ni Jaluo mwenzako. Oh, wacha tuache tu Ruto afanye mpaka 2032. After 2032, saa hii tuko 20, tulichukua serikali, tumeingia serikali when?
Wache kwa 2052.
Last year, si ndio? Last year 2024, si ndio? Tunaenda Ruto afanye mpaka 2032.
Mimi nimeongeza 52.
Tutaita umeona vigoi. So Wajaluo wenzetu tusupport Ruto. Tumsupport tu mpaka 2032. Lakini after hapo, after 2032, Jaluo, kama unaitwa Jaluo, toka Nairobi, toka mahali popote penye huko, tukutane Luo Nyanza, sisi wote tuanze kuuliza viongozi wetu, muliingia na Ruto, wameandika ngapi? Kama kuna, tunaenda kuchoma boma yake. One, na wewe ulikuwa PS, CS, nini whatever, umeandika wangapi? None. Bomo yake tunachoma. So imefika wakati tuache Ruto afanye mpaka 2032 na watu wetu tu. Sisi ni wadogo, nyinyi ndio mko juu yetu. Wajaona alikuwa anaandika watu sana, aliandika watu sana.
Saitoti.
So Wajaluo wenzetu wenye uko serikali, tafadhali naomba kunyenyekevu, tutawakujia 2032, mtuambie muliandika na nani, lakini wacha Ruto afanye juu yenyu. Tunawacha Ruto anafanya juu yenyu, muandike watu kazi, sio Ruto, ni nyinyi. Sio Ruto anaandika watu kazi, ni wabunge, ma MCAs, magavana, hao ndio wako na kazi, sio Ruto.
Wameandikwa.
Anaodanganya watu Ruto, sio Ruto, ni hao. So Wajaluo wenzetu tukutane 2032 Luo Nyanza, sisi wote tuambiwe tuko na nini? Luo Nyanza tuko na nini?
Tumekuwa kwa serikali hizo zo siku kidogo, tumekuwa na nini? Sasa hii ukiangalia Luo Nyanza mali mzuri kushinda kila mahali ni Homa Bay.
Mko
Juu ya nani? Raymond Omolo amejenga kila mahali lami mpaka kwa maji.
na Gladys Wanga.
Enda kwetu Siaya,
Orengo anavutaga shisha huko.
hatuna shida. Mufanye kazi msifanye. Na nasema hivi, mufanye kazi msifanye, hatuna shida na nyinyi. Tukutane 2032. Na mimi naomba tu acha muache jamaa warudie, wacha tu jamaa warudie, wamalize kazi yao. Kila mtu amalize kazi yake. Kama yeye ni mbunge, hapana, watarudie. Kama yeye ni MC, arudie. Tukuje 2032 utuambie, simama kaya, kila mtu asimame kwa yake. Wewe ni nani? Mimi ni najua Omosh wana, unajua Omosh wana, ulimsaidia na nini? Simama hapa. Wewe ni nani? Mimi na unajua siku mnane, simama nyuma yake. Umemsaidia na nini? Na nini? Inafaa ikifika 2032 polisi wote Luo Nyanza, maofisi wote tunafanya kazi, lakini viongozi wetu, viongozi wetu, viongozi wetu, viongozi wetu, nimesema muache Ruto afanye kazi mpaka 2032, hata nyinyi mfanye.
Orengo Orengo anavutaga shisha huko.
Na ikifika 2032 one by one kwa mlango yako tutakuja.
One by one.
Umefanya nini?
One by one.
Warudie. Lakini sio Ruto, ni hao. Hakuna kitu Ruto anaweza fanya peke yake.
Ashapewa kazi, wamepewa kazi.
Ruto na atoki. Ako hapo na amekaa na matako mbili na hizi akili ndogo ndogo hizi mtoa.
Utamchoma na welding mpaka hapo.
Ako hapo mpaka 2032.
Tutamchoma na welding hapo.
Sisi wajinga, hakuna mtu mjinga. Alisaini ukabila ni mbaya, tuungane tutoe William Samoei Ruto. Ni sawa. Tumetoa Ruto ameenda nyumbani. Kwa bahati mbaya Ruto ameenda.